AyoTV ina ripoti kutoka Kirumba, Mwanza, nyumbani kwa marehemu Salha, binti ambaye ama dada ambaye inasemekana ameuawa na mume wake kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo. AyoTV na millardayo.com iko nyumbani kutaka kuzungumza na familia ili kujua nini kinaendelea kwa sasa. Marehemu Salha ni mwanao wangapi?
Ni mwanangu wa kwanza.
Ndio. Umebahatika kuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto watano ila walibaki wanne.
Ndio.
Walikuwa wa kiume wawili, wa kike watatu.
Oh. Pole sana. Ni kitu gani unakikumbuka kabla ya mwanao kukutwa na umauti?
Kwa kweli mimi ninachokumbuka, niliwaita hawa watoto. Waliitwa watoto na baba yao kuja kutusalimia. Walipofika hapa, walifika wakuta baba ametoka kidogo. Akawa amenipigia simu akasema watoto wameshakuja, nikamwambia ndio wamekuja. Akasema labda wanisubiri kidogo kama itawezekana, wanisubirie kidogo nije. Lakini baadaye baba akasema hivi kwamba nimepata kazi kidogo, labda tutaonana kesho. Sasa mimi nikaendelea kuongea nao hapa, tukaanza kutaniana. Oh mama, mimi nimewafunga leo. Leo tumewafunga Simba, mna vierere sana, leo tumewafunga. Unaona? Nikamwambia haina shida mama, si uhamie tu urudi Yanga, mbona una kierere unang'ang'ania Simba Simba, Simba imezeeka hiyo. Unaona? Nikasema haina shida, mimi siwezi nikahama. Baadaye tukaendelea kusalimiana hapo.
Ilikuwa ni muda gani?
Basi ilikuwa ni jioni saa 12 ule muda wanatoka mpirani. Baada ya kidogo, baadaye babake akapiga simu akasemaje, hawa watoto wapo? Nikamwambia wapo. Akasema mume wake amesema hivi kwamba amefika Igombe, anatakiwa aende akampokee na gari. Baadaye Swalha akasemaje, mi gari haina mafuta, siwezi nikafika kule, labda afanyeje, apande boda. Unaona? Kidogo babake akapiga simu akasema hivi, Swalha maana simu yake ilikuwa imezima, ameweka chaji. Babake akasema hivi, naomba umpe simu huyo niongee naye. Mume wake amesema amepata boda, waende nyumbani, akakutania nyumbani. Unaona? Basi Swalha akasema sawa, tutakutania nyumbani. Kidogo mwanaume akapiga simu kwangu, akasema naomba niongee na mke wangu. Nikampa simu, akasema mke wangu, leo nimeshinda njaa toka asubuhi, niko melini, nasikia sana njaa, naomba uwahi uje nipikie chakula. Akasema sawa, nakuja. Tukakaa kidogo, nikamwambia basi kwa vile mwenzako amefika, naomba tu uende ukampikie chakula. Akasema mama, naondoka. Kwa muda huo huo kweli nikawasindikiza mpaka pale barabarani. Unaona, wakawasha gari wakaondoka.
Ilikuwa muda gani?
Ilikuwa kwenye saa 1 hivi na kitu. Mimi baada ya kurudi nafika tu mlangoni hapa, mume wake akanipigia simu, mama, hao wameshaondoka. Nikamwambia ndo natoka kuwasindikiza sasa hivi, wameshawasha gari wameondoka. Unaona? Akasema sawa. Nikamwambia baba, uwe na subira. Unaona, nisikia kama anafoka foka kidogo kwamba mimi na njaa sana sijui nini. Nikamwambia hivi, uwe na subira, anakuja tu sasa hivi. Ndo hayo, mimi ndo nimeongea mara ya mwisho na mwanaume. Yaani muda huo huo sikupata tena simu zake. Unaona? Tangu ameenda nyumbani sijasikia simu yake wala cha nini. Ndivyo kauli yangu ya mwisho, nimwambia baba, uwe na subira, anakuja. Akasema sawa mama. Kaambia muache kelele kelele, kama kutakuwa na kelele acheni kwanza, wewe umetoka safari afu unasema unaumwa umwa, sijui tumbo linakuuma. Yangu ndo hayo.
Pole sana mama. Labda mwanao alikuwa ashakuripotia labda kulikuwa na ugomvi wa kifamilia baina yake na mumewe?
Yaani ugomvi ni kuhusu labda simu. Kuna ile majuzi siku ya Jumatano alipata kazi Shinyanga ya kwenda kupodoa bibi harusi. Tukawa tumemsindikiza mimi na mume wake, maana nilienda kuwasalimia kule kwao. Imefika jioni akasema, ah, mama, si unataka kwenda nyumbani, ngoja tumsindikize mwanao mpaka Nyegezi. Tukisha mpandisha gari, alafu sisi tunarudi. Na kweli tukafanya hivyo. Tumempandisha gari pale, yeye akaondoka, sisi tukarudi na mume wake mpaka hapo barabarani, akaja akanishusha hapo. Sasa kwenye kazi zake kesho yake ambayo ni Alhamisi, wakati anafanya kazi mwanaume akawa anafanyaje? Anampigia pigia simu akasema naomba uniache, mume wangu niache kwanza, mimi bado nina kazi. Kweli anafanya kazi, baadaye akamtafuta wakaongea vizuri. Kesho kutwa yake sasa ambayo ilikuwa Ijumaa, imefika jioni jioni kwenye mida ya saa 1 hivi kampigia simu. Alipompigia simu akasema na mteja nammalizia hapa, nikimmalizia naomba unitafute. Kafika saa 2 sasa akamtafuta kweli huo muda.
Alivyomtafuta huo muda akasema hivi, ngoja nimalizie malizie, nikimaliza hapa naenda kuoga, alafu napanga safari ya kurudi Mwanza. Akamwambia naomba urudi nyumbani kwako. Akamwambia mimi narudi, kwani baba unafikiri mimi tena leo nalala huku silali huku? Unaona? Na kweli hapo wameishia hapo. Akamaliza kujiandaa akapanda gari kwenye mida ya saa 4 hivi alivyokuwa anadai swala, kwenye mida ya saa 4 hivi ndo akarudi huku Mwanza. Anafika Mwanza hapo kwenye mida ya saa 7, mdogo wake akaja akampokea hapo stendi mjini hapo. Akaja na gari akamchukua pale, wakaenda mpaka nyumbani. Sasa amefika nyumbani, mwanaume akaanza kupiga simu huo muda, Swalha akawa amechoka. Alimwambia kabisa niache nilale, maana nimeshinda nafanya kazi hata kula sijala. Nimeshinda nimesimama mno, nimepodoa watu wengi, naomba uniache nipumzike. Kumbe mwanaume sijui alijisikia vibaya, sijui ni vipi basi. Mpaka saa 9 za usiku anapiga simu. Alikuta miskolo 42. Mwanaume anapiga tu simu, anapiga tu simu mfululizo. Swalha hakuja kushtuka ile saa 9. Anakuta huyu sasa mbona ameendelea kupiga tu simu hapa? Na wakati nimwambia aniache mimi nilale kidogo. Unaona? Basi alipopokea ile simu akaanza sasa kumtukana matusi, akaanza kumtukana, oh sijui ulikuwa wapi, oh sijui wewe ni mshenzi, oh sijui nini. Yaani matusi kama hayo. Baadaye mwanamke akaweka simu pembeni, akasema ili kuepusha kelele, ngoja niweke simu pembeni. Nisifanyeje, nisije nikakorofishana naye. Ehe, jinsi alivyokuwa ananieleza yeye. Ehe. Sasa asubuhi yake akanipigia mimi simu. Oh mama, nimempigia mke wangu simu asubuhi. Yaani majibu aliyonijibu, oh niache mimi nilale, oh unanisumbua si vitu gani? Na wakati mimi nimemwambia kabisa nimechoka, niache nipumzike. Unaona? Sasa majibu niliyopewa mama, yaani sijaridhika nayo. Kumbe anapanga safari ya kuja wapi? Kuja Mwanza jioni. Saa 1 ile jioni jioni ambayo ilikuwa jana sasa. Sasa hiyo jana kumbe babake naye Swalha akawa amefanyaje? Amemuita na mdogo wake ndo wakaja hapa sasa. Ila alimruhusu. Alimwambia baba ametuita mara moja Kirumba, akasema nendeni, ila mimi nitafika jioni jioni sana. Unaona? Ndio ikawa hayo. Sasa alipotoka hapo ndio ikaenda kuwa vurugu huko nyumbani kwao. Ehe.
Pole sana mama. Ndoa ya marehemu Swalha ilikuwa na muda gani kwa sasa?
Ndoa ya Swalha ilifungwa tarehe 30 mwezi wa 12.
Okay.
Nadhani kufika mwezi huu ilikuwa na miezi 5.
Miezi mitano.
Ehe.
Okay.
Ndio.
Na kuna taarifa kwamba marehemu ameuawa kwa kupigwa risasi. Hizi taarifa vipi, ni za kweli kama mama?
Taarifa ni za kweli kwa sababu kulikuwa na watoto watatu pale ndani. Ni kweli risasi ilipigwa. Wao hao watoto walivyokuwa wanatuhadisia hapa, wanasema kwamba huyo baba alikuwaga anafanya, yani anafanya kunani kutesti ile risasi. Unaona, alikuwa anapiga saa nyingine hewani. Sasa wao walivyosikia hivyo wakasema, ah, mbona baba huwa anafanyaga hivyo? Si watoto wakaendelea kulala. Baada ya hapo sasa wakasikia zinaendelea zinaendelea, baadaye wakasikia dada amepiga kelele. Unaona, maana alikuwepo mdogo wake pale na mtoto wa mwanaume na mfanyakazi. Akasikia tu kelele imepigwa mara moja hivi, ili zile risasi zinaendelea kulia. Baadaye ile mtoto si akakimbia pale. Alivyokimbia pale kwenda kusikiliza, maana akasikia mbona risasi zinaendelea kupigwa. Baadaye akakimbia kwa jirani, kuna nyuma ya nyumba yao kuna jirani mmoja yuko pale. Akaenda kuwaamsha. Maana ilikuwa ni mapema kwenye saa 4 si saa 5, kwenye saa 3 hivi kitu kama hicho. Kwenda kuwaita. Alivyowaita pale, yule binti akamuuliza kwamba hapa kuna kituo cha polisi kiko sehemu gani? Akaambia kiko karibu tu hapo, kimbia mara moja. Wakati huo wale majirani wanakuja huku kwa swala pale waangalie ile tukio linakuaje. Yule mtoto kweli akakimbia kule polisi. Kidogo akakuta polisi akaja nao. Wakaja mpaka ndani pale. Kumbe yule mtoto alivyotoka tu, yule baba akapata chance ya kufanyaje? Ya kuondoka. Na majirani wakati huo ndio wanafika sasa. Wakaja mapolisi pale wakambeba Swalha, walikuta amelala chini damu zinatoka. Unaona, wakambeba wale mapolisi wakapeleka moja kwa moja mpaka Bugando. Pamoja wakiwa na mke wa yule jirani yake pembeni pale. Na yule binti mdogo wake na mfanyakazi akiwepo. Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi niko hapa, tuko hapa wote hapa tuelewe kinachoendelea, maana tumeona kimya, hamna simu yoyote iliyopigwa. Baadaye tumekaa kidogo hapa, imefika saa 5 hapa, simu inatoka kazini kwa yule baba kule visiwani. Imeshapigwa kabisa kule. Amepiga kwamba sijui ameshaua, sijui amefanyaje. Baadaye sisi tukapigia simu kutoka visiwani huko, ikapigwa hapa ndani kwamba Mdogo wake na Swalha wa kiume anasema, baba, hivi huko nani wapi Busweru kuna tatizo gani huko? Akasema kuna tatizo wapi? Mbona sisi tumekaa tu hapa hatuna tatizo, hatujasikia tatizo lolote. Akasema baba, naomba ufanye haraka juu chini, naomba ukimbie haraka Busweru, maana nasikia dada amepigwa risasi alafu yuko mahututi. Unaona? Hapo babake ndo akaanza kuhangaika kupiga simu, piga simu. Kidogo ndo akapokea simu ya yule jirani yule. Akamwambia kweli tuko Bugando. Kidogo tunajiandaa hapa. Yule jirani akawa amefika hapa na askari wale waliompeleka. Walikuja na gari yao mpaka hapa barabarani. Wakafika hapa wameleta nguo zimeloa damu hapa. Ndio jamani kuna nini, kuna nini jamani? Mtu ameumia yuko ICU. Sasa anaendeleaje? Akasema jamani, sisi tumemwacha na nafuu lakini sasa huko nyuma hatujui. Ndio watu wakaondoka hapo. Wakati mimi nimekosa fahamu nimelala hapa chini. Wameniacha hapa, baba yao na yule mdogo wake wote wakaondoka na wale maaskari wakaondoka wakaenda Bugando. Sasa kilichofuata hapo mimi kwa kweli nikawa nimepata haweni kidogo hapa. Nikaanza kuwapigia simu. Nawapigia simu nasema wewe kaa tu uwe na amani, anaendelea vizuri, kumbe mtu hayupo. Alikufa mida ya saa 6 ninavyohadisiwa. Saa 6 ndo alifariki huo muda. Sasa mimi wakawa wananificha maana waliniacha nilikuwa na hali mbaya hapa. Kawa ananiambia wewe subiri, wewe lala tu, tutakuja bana, tutakuja kuhadisia, bado anatibiwa. Si unajua mambo ya hospitali jinsi yalivyo. Inakuwa na mizunguko zunguka, wewe kaa utulie. Nikamwambia siwezi nikatulia, wananiambia wewe lala bwana. Nikamwambia siwezi kulala wakati sijui taarifa mtoto wangu huko. Basi ndio hivyo nilikaa niko macho hapo kwenye kiti hapo. Mpaka ile saa 9 wanakuja, mimi napigaga tu simu. Wakasema hatuko njiani tunakuja.
Ilikuwa usiku eh? Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Wanakuja wanagonga mlango hapa. Wanafika hapa wanaanza kupiga kelele, nikajua hapa sina mtoto hapa. Hapa ameshakauka kabisa hapo. Nikaanguka tena hapo mlangoni. Wakaanza kunipepea tu hapo, mimi sijui. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyoenda.
Pole sana mama. Na tukio inasemekana lilitokea muda gani?
Tukio lilitokea kwenye mida ya saa 4, yani kelele zilianza hapo.
Saa 4.
Kwenye mida ya saa 4. Na maana hospitali walimpeleka kwenye mida ya saa 5 hivi. Kufika saa 6 mtu akawa amefariki.
Sawa sawa. Na mara nyingi walikuwa wanakaa muda mrefu na mume wake, yani nyumbani, au mume alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri mara nyingi?
Mume alikuwa anasafiri safiri, ila kuna kipindi walivyoanza kusafiri walikuwa wanaenda wote.
Okay.
Ila kuanzia mwezi wa kwanza hapa ndo walikuwa wanaachiana, mtu anaweza akaenda akakaa wiki 2 akarudi, au wiki moja mwanaume akarudi, maana hali ilikuwa haijakaa sawa ya kibiashara. Akamwambia subiri hali ikiwa nzuri tutaenda wote.
Sawa sawa. Na marehemu labda pengine ameacha kuna mtoto pengine au?
Hapana, alikuwa hajapata mtoto bado.
Sawa. Na mpaka sasa hivi taratibu zinaendeleaje hapa nyumbani?
Taratibu nilivyouliza huko nje naona wanasema kwamba mazishi yatakuwepo kesho, yatafanyika, ila sijajua kama ni saa 7 au saa 10. Hatujapata muda kamili.
Okay. Na labda kuna vyombo vya dola tayari vimefika nyumbani? Asi polisi I mean.
Polisi wao ndo wameenda, polisi waliitwa ule muda walienda polisi. Kwanza walichukua arabi jana hiyo hiyo usiku. Baada ya kuchukua arabi ndo wakaenda hospitali huko. Ila kwa siku ya leo wameanzia polisi ndo wakaenda wakachukua mapolisi hapo wakaenda mpaka kwenye sehemu ya tukio kwenda kufanya upelelezi kule. Ndo baadaye wakarudi sasa.
Sawa mamangu, sisi tunakupa pole sana na Mwenyezi Mungu akutie, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Pole sana mamangu.
Asante, nashukuru.
Labda kuna taarifa zozote za kuhusu mtuhumiwa, labda kuna mahali yupo au amekimbilia mahali?
Nilivyosikia kwamba hiyo jana usiku maaskari walimwangalia kwenye simu yake mle, wakasema alikuwa anaonekania maeneo ya Tunza.
Okay.
Ndio walivyokuwa wanasoma, ile simu yake ilikuwa inasoma hivyo kwamba alikuwa maeneo ya Tunza. Lakini kujua kwamba eti yuko sehemu gani hatujajua kwa kweli.
Okay. Sawa mamangu, poleni sana.
Asante.